التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في قلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة وأقبل عليه غاية الإقبال. معاشر الحاضرين، Bwana Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia qad jaakum nurun wa kitabun mubin, imebailia nyinyi nuru na kitabu kitakatifu, na nuru yake imeenea kila mahali. Ndio Habib al-Habshi akasema nuruhu munbasit fi kulli dharra fil kaun fi kulli dharra, iko kwenye ulimwengu mzima na katika dharra. Nuru ile ilianza na watu watatu. Kulikuwa hakuna watu wa kumswalia mtume ulimwengu mzima isipokuwa ni yeye na Ali na Khadija ndani ya nyumba basi. Leo nuru hii imefika mpaka Kilimanjaro, imeenea ulimwengu mzima. Nuru hii imeangusha madola. Dola ya Kifursi kiasi ya kuzaliwa mtume, moto ulizimika, masanamu yakaanguka, mpaka ule uchumi wao ukamalizika kwenye ile bandari ambayo kwamba wakiitegemea. Wasaa sawatan an ghalat buhairatuha warudda wariduha bilghaidhi hina dhami. Mtume huyo, kulikuwa na dola mbili ulimwenguni zikitawala. Dola ya Kifursi imetawala kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Akaja Nabii Isa, wao wametawala ulimwengu. Wakaja wakatawala mpaka wakati wa kina Zakaria na Yahya, wao wametawala ulimwengu mzima. Na Marum na wao wakatawala. Na wao kutawala wale Marum ni wakati ambao kwamba Mayahudi walifanya kitendo kibaya sana ulimwenguni, wakamuua Zakaria, wakamuua Yahya baada ya miaka 70. Wakaja Marum wakaingia Baitul Maqdis, wakavunda vunda kila kitu, wakawaua Mayahudi wengi, wakatukuliwa Mayahudi mpaka Rum, wakafanywa watumwa kule. Kwa ile kitendo chao cha kuua mtume na mitume, Mwenyezi Mungu akawalipa baada ya miaka 70. Wakaja the Roman Empire, hiyo utawala wa Rum ukaingia Baitul Maqdis, wakaeka masanamu yao, kukawa hakuna dini.
Baada yake Constantine, baada ya miaka mingi Constantine akaja akauleta ule Ukristo ambao kwamba sio ule original. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka barua kwa Wafursi, wakaichana barua. Mtume akasema na ufalume wao utatanika tanika, utakatika katika. Wa fi'lan ikawa hivyo, na ulianza kuanguka baada ya vita vikubwa vilivyopiganwa baina ya Marum na Mafursi. Mafursi wakawa wana nguvu sana. Marum wakataka mkataba wapata amani, wakaambia hapana cha amani, wa ufalume ni wetu sisi. Kukapiganwa, Mwenyezi Mungu akateremsha aya Alif Lam Mim ghulibati Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun lillahi al-amr. Ilikuwa hakuna namna yoyote ya kuweza kufikiria wale Marumu watawaweza Mafursi, vipimo hakuna. Lakini Mtume akasema watashindwa. Na Mtume aliwasupport wale kwa sababu kidogo wanayo ile itikadi ya kuwa kuna Mungu. Wale ni watu wa kuabudu moto. Makureishi wakawa upande wa Mafursi, wakawaambia Waislamu, nyinyi mwasema hivi, mko tayari kumfanya bima? Sayyidina Abubakar akamwambia tayari. Basi watashindwa Marum, ngamia 100 kwa mmoja wenu. Ngamia 100 ni mamilioni ya pesa. Sayyidina Abubakar akakubali. Akamwambia miaka mingapi? Akamwambia miaka 3. Akaenda kwa Mtume akamwambia, la, sikwambia waulize wazee wa Kiarabu bidhaa ni ngapi? Akamwambia bidhaa, akamwambia ni 9. Akamwambia bwana, akamwambia Ubay bin Khalaf, akamwambia bwana ni miaka 9. Wale wakakubali. Ikafika wakati wa hijra, wale wakaona hawa, huyu Abubakar naye atakimbia. Akamwambia fahamu, unsema baada ya miaka 9. Akamwambia mtoto wangu Abdurrahman ni dhamana. Angalia imani ya Abubakar, yuko tayari kwa sababu Mungu ashasema lillahi al-amr, na watashinda. Hakuna vipimo vyovyote isipokuwa ni Mwenyezi Mungu tu, ni Mwenyezi Mungu. Ikaja wakati wa Uhud, ule Ubay bin Khalaf yeye akauliwa na Mtume. Mtume aliua mtu mmoja katika vita vyote hivyo. Aambiwa Muhammad amtangaza kwa upanga, lakini hakuua mtu isipokuwa huyo. Na huyo pia alitaka yeye kumuua Muhammad, alitaka kumuua Mtume. Safari moja kabla ya Uhud hajagura, alimuona Ubay bin Khalaf autia upanga wake makali, akamwambia nani hiyo? Akamwambia hii ni natia sumu kwenye upanga huu, na huu ndio utakao kukuua wewe. Muhammad Mtume akamwambia basi na huo upanga huo ndio utakuua wewe mwenyewe. Ikaja Uhud, yalitokea yalitokea, Mtume akapata tabu sana, akapigwa sana mpaka meno akatoka. Ameanguka Mtume, mara aonekana Ubay bin Khalaf yuaja. Jamaa akamwambia Rasulullah, Ubay yuaja. Akamwambia mwateni. Alipofika alipo karibu, ambia huyu hapa, akamwambia leteni kipande cha upanga. Mtume akapewa, akamrushia, kikamkuruza hapa. Alipiga ukelele haujasikia hapo kwenye jangwa lile, akaanguka akafa huyo peke yake. Ilipomalizika Uhud, katokea vita vya Fursi na Rum, na Mwenyezi Mungu ikapita mpaka mahali paitwa Cyprus, wakapigwa sana Mafursi, ndio ikawa dola ya Fursi ikamalizika. Ikaja ikaendelea dola ya Rum. Saidna Umar akaenda akaitoa Rum. Kisha baadaye akaja Salahuddin al-Ayyubi katika madrasa ya Al-Jailania, watu wa tarika hao. Salahuddin al-Ayyubi ametoka kwenye tarika ya Jailani, akaja akaiftahi Quds. Hapa tunataka kufahamisha mambo matatu. Nuru ya Mtume ndio kila kitu. Ushindi wetu wote ni kwenye nuru ya Mtume. Hatuwezi kunali saada sisi bila nuru ya Mtume. Hapa mahali pememanawiri kwa sababu ya nuru ya Mtume, na patanawiri zaidi kwa nuru ya Mtume. Nuru ya Mtume ndio iliyoangusha kila mtu ambaye kwamba yuko kinyume na Uislamu. Haikuwa dola ya Fursi, itakuwa nani? Ni watu wajue tu, waalamu anna fikum Rasulallah. Haya maulidi yameenea kila mahali kwa sababu ya Mtume. Maturki walikuja kutawala, hakuna dynasty ambayo kwamba ufalume uliotawala kwa miaka mingi kama Uturki, na walikuwa wakiingia gharbi kule, wakiingia wametawala zote zile, waingia mahali wa Muhammada wa Muhammada, kwisha. Na mahali popote Waislamu washikamane na Mtume. Hakuna mtu yoyote, hakuna dola yoyote, hakuna jambo lolote maadamu sisi tuna Mtume. Mtume ndiye umda wetu, Mtume ndio kila kitu kwetu sisi. Tukitaka kufaulu tushikamane na Mtume. Na hizi madaris ndio msingi, na tukiziata madaris watoto wasipate kumjua Mtume, basi tutaanguka katika kumsifu Mtume. Ami yake Abbas safari moja alitoka kwenye msafara akamwambia, ya Rasulullah, nataka kukusifu. Na watu karibu 60,000 70,000 watoka Tabuk. Mtume hakumwambia usinisifu, au mimi sikuletwa kusifiwa kama mafidhuli wengine.
Alimwambia nini? Akamwambia la yafudhullahu faka, kanwa lako halitoanguka, kanwa lako halitopata maafa. Maneno yale, maneno mawili tu Mtume alimwambia la yafudhullahu faka. Abasi ameishi miaka 120, jino moja halikutoka kwa ile dua ya Mtume, kwa sababu alimsifu. Na Mtume akamwambia Mungu, akamwambia nisifu na kanwa lako halitopata dosari, na halikupata dosari. Huku ni kumsifu Mtume. Na maswahaba wangapi tukitoa tarikhi? Kwa hivyo madaris zetu lazima tuweke kiupambele sifa za Mtume, tumjue Mtume tarikhi, na watu pia washerehekee waone raha. Na mtu yoyote akifanya shughuli kama hii, jua yeye amemkirimu Mtume, na Mtume hakubali kukirimiwa. Mtume hakubali kukirimiwa. Ukimkirimu binadamu yoyote, Mwenyezi Mungu atakulipa mara 10. Je, Mtume? Watu wote waliokuja hapa wamekuja wamemjia Mtume. Hawa ni wageni wa Mtume. Bahati yao ya watu walioweka hafla kama hii. Mwenyezi Mungu waliotangulia, Mwenyezi Mungu atazinawirisha kaburi zao. Walioko Mwenyezi Mungu atawapa nguvu katika mambo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametilia mkazo na ametuambia hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu ni kheri kwenu nyinyi na kufa kwangu pia ni kheri, nitawaombea. Mtume aona, qul i'malu, fanyeni, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, fanyeni, Mwenyezi Mungu ataona zile juhudi zenu, wa rasuluhu, na mtume wake ataona, na mitume yake itaona, walmu'minun, na waumini pia wataona. Roho za waumini ziko na sisi hapa. Wa ruhu indana dawar. Mwenyezi Mungu atuambie qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kwa hivyo wazee wetu wayaona. Sisi hataka tujifakhiri kwa kuwa twafanya mambo Mwenyezi Mungu anatuambia tufanye na wazee watayaona, na hapa wazee wetu wayaona. Said Ali Badawi ndo alokuja kuasis, na yeye roho yake iko na sisi hapa. Mwenyezi Mungu ashatuambia qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, na waumini wataona na mtume ataona. Hii ni fakhri kubwa sana, ni jambo kubwa sana. Na jambo kubwa zaidi ni kwamba wale wazee wetu waloasisi hizi madaris, na wao thawabu wazipata Mara nyingi sana, na wao wajifakhiri na wao wana raha. Kina Sheikh Muhammad Ayubu, kina Said Abubakar bin Abubakar, Sheikh Abubakar Bakathiri, kina Said Ahmad Badawi, wakamu wakamu, wote ni wengi walishirikiana katika kulikuza hili jambo, na wazee wetu walioko sehemu mbalimbali, walioko hapa, walioko Arusha, wamesimama katika dawa mpaka yakawa namna hii. Mtume alikuwa akisifiwa na watu watatu ulimwengu mzima, sasa imekuwa kila mahali, na sisi tumeingia kati. Mwenyezi Mungu atatupa baraka zao. Mwenyezi Mungu atuongoze, Mwenyezi Mungu atengeneze maisha yetu, Mwenyezi Mungu awasimamishe watu waliosimamia mambo kama haya. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.